Bwana sawa. Tumepata taarifa ya kwamba katika kanisa la Moyo Safi, ni kanisa maarufu hapa Arusha, kanisa la Moyo Safi ambalo linapatikana kule Unga Limited, kuna ndoa kama 70 hivi zinafungwa leo. Sasa ndoa 70 Nikashtuka, kunani tena?
Ndoa 70 nyingi sana.
Sasa kwenye laini tupo na Father Mangwangwi ili tuweze kuzungumza naye kuhusiana na hilo. Father, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari za asubuhi.
Salama kabisa. Na sasa hivi moja kwa moja Watanzania wanakusikiliza kupitia Radio 5 Arusha. Kubwa zaidi ni taarifa tumepata kwamba kuna ndoa 70 zinafungwa leo katika kanisa lako. Ni kweli hilo?
Ya, ni kweli maandalizi yetu ilikuwa ndoa 74, lakini basi kuna nyingine chache kama 23 hivi vigezo vikutimia sana. Dakika za mwisho hatujapata taarifa zao za matangazo ya ndoa kule tulikotuma. Maana kwa kawaida tukishawaandikisha tunatuma pia kule ambako wametokea na maparoko wa kule wanatutumia taarifa. Sasa kwa tatizo lolote lile hatujapata. Kwa hiyo 23 tumeziengua, labda itakuwa awamu ya pili, lakini kwa uhakika mpaka sasa hivi ni ndoa 51 ndizo tutakazofunga.
Father, ni idadi kubwa sana ya ndoa hiyo. Nini ambacho kimetokea mpaka zifungwe nyingi namna hiyo?
Okay. Hivi karibuni mwaka jana jimbo letu kuu Katoliki la Arusha, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Isaac Amani na waandamizi wake, basi tulizindua jubilei ya kuelekea miaka 60 ya jimbo letu kuu Katoliki la Arusha. Na moja kati ya mikakati ilikuwa ni kukoleza imani na umoja na watu kuishi maisha ya sakramenti. Kwa hiyo ukawa na mkakati huo, na hivyo tukawahamasisha watu tulipopata sisi viashiria vya jubilei ambayo ilikuwa ni msalaba, Biblia na mshumaa. Tulizunguka katika kila kaya, sio tu za Wakatoliki, kuna na wengine hata Waislamu waliomba pia msalaba waupokee. Kwa hiyo katika hiyo moja, katika kuhamasisha ni maisha ya Ukatoliki, imani iliyo hai ambayo ni pamoja na watu kuishi maisha ya sakramenti. Kwa hiyo kuna wale ambao wamechukuana miaka mingi, wengine wana watoto watatu, wanne, watano, wengine mmoja, lakini hawajafunga ndoa, wanakuja kanisani, kwa hiyo wanaita suria. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya kampeni kuhamasisha kuamka katika imani ili kufunga ndoa. Kwa hiyo hii ni awamu ya kwanza. Na leo siku ya Muungano, basi watu hao tumewafanyia maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo leo tutakuwa na hizi pea 51 ili watu hao waweze kufunga ndoa. Ni wale ambao walishachukuana wameishi pamoja, tunaita suria.
Na kuna wale ambao tayari walishawahi kufunga ndoa lakini wanasherehekea miaka kadhaa, labda wanafanya jubilia miaka 25, wanaingia pia katika kundi hilo au hakuna aliyojitokeza na hakuna yote ambao ni ndoa mpya kabisa ambao ndo kwanza tunaanza?
Hapana, ndoa mpya wapo, wao wanakuwa na utaratibu wao tu. Wapo Jumamosi tulikuwa nazo kadhaa, Jumamosi pia tutakuwa nazo. Ila hicho pia umenigusia, ni jambo zuri la wale wa jubilei, ila mara nyingi hao wote tunawalenga kule mwezi wa 10 tutakapokuwa na jubilei sasa miaka 60 ambayo itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 10 ndio kilele chake, itafanyikia St. Teresa. Kwa hiyo utaratibu kijimbo unawekwa, hawa pia ambao wanatimiza jubilei ya miaka kadhaa kwa mwaka huu katika maisha ya ndoa, basi na wenyewe watafanyia utaratibu. Ila kwa sasa sisi tumelenga wale ambao walikuwa hawajafunga ndoa lakini wameshaishi pamoja, wamependana, wanaishi pamoja. Kwa hiyo tumewahamasisha hao na wahamasika. Kwa hiyo hii ni awamu ya kwanza, tunatarajia awamu nyingine tena itakuwa kwenye mwezi wa 7 au wa 8, ili itakapofika mwezi wa 10 tarehe 1, basi tusiwe tena na watu ambao kwenye parokia yetu ya Moyo Safi wa Mama Bikira Maria huko Unga Limited tuwe na watu ambao wanaishi pamoja na hawajafunga ndoa.
Tunaamini kwamba kunakuwa na vigango tofauti tofauti. Je, wamejumuika wote kwa pamoja au ni katika upande huo tu wa eneo la Moyo Safi?
Parokia ziko, kila parokia ina utaratibu wake, kila parokia wanalifanya hilo. Sasa sisi kwetu Moyo Safi wa Mama Bikira Maria hapo Unga Limited ndio tunalifanya leo tarehe 26. Tumelenga pia tarehe ya leo tukikumbuka muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kikubwa ilikuwa ni kuombea amani, umoja na mshikamano. Kwa hiyo tumeomba pia, maana na kauli mbiu yetu ya jubilei ni kwamba imani na umoja viweze kutawala, na vinapotawala imani na umoja, basi amani inapatikana.
Kwa hiyo tukaona tuunganishe tukio la kikanisa na tukio la kinchi la muunganiko wa Tanganyika na Zanzibar, ndio maana tumeifanya leo. Kwa hiyo hii ni kwa parokia yetu, lakini kila parokia jimboni inafanya hivyo na kila watu wamechagua tarehe yao.
Father Mangwangwi, kuna mtu ambaye labda sasa hivi labda alichelewa kwa ajili ya kuweza kujiunga na utaratibu huo, na sasa hivi anasikiliza kupitia Radio 5, anashtuka, anasema da, ningejua na mimi ningeungana kwa ajili ya kuweza kutimiza hilo agano la Mungu. Labda awamu nyingine inaanza lini na utaratibu wa kuweza kupata usajili wa ahadi kufunga ndoa ni kitu gani ambacho mnakifanya?
Awamu ya pili itakuwa mwezi wa 7. Tarehe bado hatujaiweka kwamba ni tarehe ngapi, lakini tumedhamiria kwamba itakuwa mwezi wa 7 tarehe yote ile, ili pia kutoa nafasi hata hawa ambao ilikuwa waunganike na wenzao leo, lakini naweza sijapata hizo taarifa zao, bila shaka mpaka kipindi hicho zitakuwa zimeshapatikana. Kwa hiyo utaratibu tu ni kwamba ni kupitia kwenye jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo. Viongozi kule wanatuletea kwamba katika jumuiya yangu au jumuiya yetu sisi tuna ndoa, wenye ndoa ni wako kadhaa, wasio na sakramenti ya ndoa wako kadhaa, ambao hawajabatizwa, ambao basi na maisha mengine ya kiroho iko hivyo. Sasa kupitia wao ndipo tunapata hizo taarifa, alafu tunatoa kwenye matangazo kanisani Jumapili, then tunawaita wanakuja, basi tunawapa semina, wanahamasika, wanafanya maamuzi yao, kwa sababu unajua kufunga ndoa ni hiari, humlazimishi mtu. Wewe unauza tu wazo lile, akilinunua ile wazo la kiroho analifanyia kazi, basi hatimaye ndo wanafunga ndoa.
Ni muda gani Father?
Naam.
Ni muda gani leo?
Leo tutaanza saa 4 kwa adhimisho la misa takatifu. Tunatarajia kwenye saa 6 au 6:30 itakuwa imeisha, kienda sana labda saa 7. Na baada ya hapo wote hawa tunapata chakula kwa pamoja. Kwa hiyo hapa hapa ndo reception. Baada ya misa tunatoka hivi ninavyoongea, final touches za ukumbi katika maana ya mahema, mapambo na nini yanaendelea. Kwa hiyo anakuwepo bwana na bibi harusi, msimamizi wake wa kike na wa kiume, alafu pia kutoka upande wa mwanaume anakuja mtu mmoja wa familia na kutoka upande wa mwanamke anakuwa mtu mmoja. Kwa hiyo jumla hao wanakuwa watu 6. Kwa hiyo tutakuwa na tuseme watu kama 300 na kitu hivi, ukifanya 6 mara 51 nadhani kama watu 306 hivi. Lakini pamoja na viongozi wa kanda, tunaita kanda, yani jumuiya kadhaa zikifanya kama 5 inatengeneza kanda, jumuiya 5 wanatengeneza kanda. Sasa huku kwetu sisi tuna kanda 15. Kwa hiyo tutakuwa pia na viongozi 15 wawakilishi kutoka kila kanda, lakini vile vile na kamati tendaji halmashauri ya parokia ambayo ni viongozi watano. So round figure itakuwa kama watu 330 hivi, lakini pia wanaweza wakatufikia wageni na watoto wengine. Tumejipanga kwa hilo pia, wote hao watapata chakula na vinywaji hapa hapa.
Father, tukupongeze sana katika hilo ambalo mmelifanya, hakika ni kubwa na inampendeza Mungu pia. Na kwa hiyo mtu anakuwa yuko huru baada ya sherehe hapo kanisani kwenda kufanya sherehe yake mwenyewe kwa ajili ya kusherekea.
Ndio, wako hivyo, wako wengine wana kumbi zao nyingine, lakini tumesema kile cha kwanza tunashiriki wote kwa pamoja hapa hapa kanisani baada ya misa. Itachukua labda masaa mawili au saa moja na nusu, kwa sababu hatuna vitu vya pekee sana. Mambo ya zawadi zawadi na nini hiyo wanafanya nyumbani. Kumbuka hawa pia katika kuishi na jamii wenzao wamewachangia wenzao kwa hili na lile kufanikisha. Kwa hiyo na wao na hili lao wana michango yao pia. Kwa hiyo tukasema lakini kwanza tule kwa pamoja, na hii ni desturi nzuri ambayo maaskofu wetu wametuanzishia pia. Kwa mfano tunapokuwa na komunyo ya kwanza, kwa mara ya kwanza watoto wanapokea Ekaristi Takatifu, basi tunakula nao wao na wazazi wao. Tunapokuwa na kipaimara hivyo hivyo, askofu anapenda kaa na watoto waliowaimarisha, wanakula nao. Basi wakitoka hapo wakitaka kwenda kwenye kumbi ni ruksa kila mmoja, lakini kwanza tunakula nao pamoja.
Father, tukuahidi kwamba Jora Msumari wa Radio 5 atakuwepo hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakirusha kile ambacho kinaendelea kutoka hapo Moyo Safi.
Amina, asante, karibuni sana.